Wa Mungu, mwaka 2026 hauwezi kubadilika kama we hautaki kubadilika. Usije ukategemea mabadiliko. Unajua mwaka 2026 kinachobadilika ni namba moja tu, kwenye tano inaongezeka moja inakuwa sita. Kwa hiyo hiyo namba moja kuwa sita haitoshi kubadilisha maisha yako. Kitu pekee kitakachobadilisha maisha yako ni wewe. Kitu pekee ambacho kitabadilisha maisha yako ni wewe, lakini si wewe tu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Na ndio maana Daudi anasema nyakati zetu zipo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo sisi maisha yetu, sosi ya maisha yetu, chanzo cha maisha yetu ni Mungu. Even if tunataka kuingia 2026 lazima tumpate Mungu aliye chanzo cha maisha yetu, anayetupa zawadi ya mwaka mwingine, anayetupa zawadi ya mwaka ambao tunauendea, anayetupa zawadi ya mwaka ambao hakuna mtu ambaye alishawahi kufikiri.